Amen. Biblia inasema katika Yeremia 29 kuanzia mstari wa 10 inasema hivi. That's a very common verse, najua tunaweza huwezi sumbuka sana kufungua. Inasema Yeremia 29 mstari wa 10, maana Bwana asema hivi: Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapa naliwafanya mchukuliwe mateka. Na mtu wa Mungu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Uza jirani yako mwambie changamka kiasi. Unajua unapokasirika utakufa haraka, lakini ukiwa na furaha unaishi miaka mingi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. I want to speak about the divine plan of God. The divine plan of God, mpango wa kimungu wa Mungu. Jeremiah alipokuwa anaangalia taifa la Juda, jinsi ambavyo taifa lilivyokuwa, Jeremiah was very sad alipoangalia watu wakifanya mambo ambayo hayapendezi Mungu, hakufurahia katika moyo wake, maana aliona watu wakianza kuabudu false religious practices, wakiwa na wrong social behavior and foolish government actions ambayo ilifanya taifa likaanza kuzama. Lakini nashukuru Mungu, wakati Josiah alipochukua hatamu ya kuwa mfalme wa Juda, the Bible says he inherited a nation that was religiously and morally corrupt. Tulikuwa na wafalme wawili ambao walitangulia, Manase na Amon. Wanasema ama Biblia inasema they had dragged the nation of Judah down to a religious, na katika hali ambayo haikupendeza. Manase aliintroduce foreign religious practices na akatengeneza policy, na hata wakati Amoni alipo take over from him akaendeleza mambo yale, na kule kuabudu Mungu kwa kweli hakukuweko wakati huo. Lakini Josiah alipochaguliwa kuwa mfalme, Biblia inasema ya kwamba he firmly established reforms, akaanza kuleta mabadiliko katika taifa la Juda. Na kiini cha yeye kuleta mabadiliko, alikuwa anataka aondoe Juda kutoka yale mambo ambayo walikuwa wanafanya. He wanted to reestablish the worship of Yahweh, jinsi ambavyo ilifundishwa katika kitabu ama katika sheria ya Musa. Now, mwaka wa 627 kabla ya Kristo, wakati ambapo Josiah anapotawala, Jeremiah began his prophetic work, akaanza unabii. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kutoa unabii kwa sababu alipokuwa mfalme, alipokuwa nabii, akaona ya kwamba there was No real change. Hakukuwa na mabadiliko in the hearts of the people. Kwa hivyo kabla the changes in the external ama external changes or reforms za kidini, akasema ya kwamba tunataka mabadiliko, watu wabadilike katika mioyo zao. And the most important period of Jeremiah, alipoanza kutoa unabii wakati Josiah alipokufa, Jeremiah akasimama imara akasema, hata kama mfalme amekufa, lazima tuwe na mabadiliko katika taifa la Juda. Bwana Yesu asifiwe. Now he began to warn the children of Judah. Akaanza kuwaonya na akaanza kuwatabiria, akawaambia kwamba maana walifika mahali wakasema manabii wa uongo wakainuka. Manabii wa uongo walipoinuka, watu wakaanza kuwafuata. Now God's people did not like Prophet Jeremiah. Hata familia yake hawakumpenda, hata ndugu zake hawakumpenda. Wapendwa, unaposimama kwa ukweli, marafiki wanaanza kupungua. Unaposimama kwa ukweli, watu hawawezi wakakupenda, lakini watu wanataka uongo ndio wakaweze kufuata uongo. Yeremia akasema, hata kama watu watanikataa, hata kama watu hawatanisikia, nimesimama kwa sababu ya Jehova. Nataka niambie taifa la Juda ukweli, hata kama watapinga ukweli, heri wapinge ukweli. Nimekuambia Mungu akiwa na mpango na maisha yako, haijalishi watu watakukataa, haijalishi watu watakutenga, lakini Jehova ako na mpango kwa ajili ya maisha yako. Mtu wa Mungu aseme yes. Haleluya. Ndugu zake wakakataa, jamii yake ikakataa, kwa sababu alianza kuwaonya, akawaambia mambo ambayo mnafanya hayaleti utukufu mbele za Jehova. Sema amen. Praise the name of Jesus. Ambia jirani yako kuwa na full wifi. Mwambie jaza network. Bwana asifiwe. Now, as a result, akawaambia, you don't like me, but Babylonians would conquer Jerusalem. Anawaambia ukweli. So akasema itaangamiza Jerusalemu, wataiharibu hekalu na watachukuliwa matekani miaka 70. Kwa hivyo as a result he suffered constant persecutions. He was violently opposed by his own family. In fact, ukisoma chapter 12 verse 6 of Jeremiah, familia yake ikampinga. Now, watu wa nyumba yake, watu wa miji zao wakampinga. But in 597 BC, kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, several thousand years of Jeremiah's most capable people were taken captive. Watu wenye nguvu, watu wenye uwezo wakachukuliwa mateka. Kwa hivyo anazungumza mambo haya kwa Wayahudi ambao walikuwa wanakaa chini ya utawala wa Babiloni. Anawaambia kwamba, nawatangazia, nawaambia kwamba licha ya kwamba mko matekani, ninajua kuna manabii wa uongo wanawadanganya, wanawaambia hamtakaa miaka mingi, mtakaa tu miaka 2 na mrudi nyumbani kwenu. Anawaambia hiyo ni uongo. Akawaambia Mungu anasema kwa miaka 70 mtakao matekani, and after 70 years I have the plans. Kuna mipango Mungu ako nayo kwa ajili ya maisha yenu. Anataka warudishe kwenye nchi yenu. Hata kama mtateseka, hata kama mtaumia hapa, lakini mjue kwamba Mungu ana mpango. Amen. We had false prophets. They began to kutangaza, nawaambia kama wakina Anania, Akaambia watu ya kwamba Babylon was about to fall and that Judah captives walikuwa tayari kurudi Jerusalem kwa miaka 2. Now Jeremiah aliposikia, anaandika barua. Ukisoma vizuri basi mahali pale tumesoma maneno haya ndiyo maneno ya waraka ambao nabii Yeremia alipeleka toka Yerusalemu. Akawaandikia barua, akawaambia ya kwamba manabii wa uongo wanawadanganya, lazima muhesabu miaka 70, na mnapoendelea kukaa hapa kwa Babiloni, muendelee kuongezeka, muendelee kujenga manyumba, muendelee kuwapenda watu hawa, kwa sababu mtakaa pamoja na wao. But after 70 years you will go back. Anawaambia, anawa-advise, anawapa this advice to the exiles. Anawaambia they should settle down permanently. They should settle down. They will not be returning to Judah in the near future. They should try to increase their numbers. Alafu anawaambia they should work for the good of the nation of the government of Babylon. Now, anawaambia tena ya kwamba watakuwa matekani miaka 70. This will be years of discipline while God will prepare them for a better future. What divine plans did God have for them? Number one, he had a plan to prosper. Alikuwa na mpango wa kuwafanikisha. Anawaambia hata kama mtakaa kule miaka 70, akawaambia ndio mtateseka chini ya Wababiloni, lakini niko na mpango wa kuwafanikisha, niko na mpango wa kuwarudisha. Nimekuja kutangazia watu wa Kangemi, haijalishi ni miaka ngapi, kuna mpango Mungu ako nao na maisha yako. Pastor, unaweza kuwa na struggle kwa kanisa ndogo, kuna mpango Mungu ako nao. Unaweza kuwa unatembea una kazi, kuna mpango Mungu ako nao. Kitu ambacho unahitaji ni kutembea pamoja na Jehova. Tell your neighbor, God has a plan for you. Anawaambia anataka kuwarudisha. Huo ndio mpango Mungu ako nao na maisha yao. Amen. Hallelujah. The plan to give them, to prosper them. Anawaambia jinsi ambavyo mko matekani. Anawaambia, Mungu anamwambia, ambia wana wa Juda that God has a plan. You see, the plan that God had was that they may prosper. Ya kwamba wafanikiwe. Kitu nilikuja kugundua kwa dini hii yetu, watu hawaombeangi wengine wafanikiwe. Hata vile kuna watu wanaomba tu Diara asifanikiwe. Na hata ukiomba nisifanikiwe, Mungu atanifanikisha. Unaenda mahali unafanya kazi ya Mungu, kumbe kuna watu ambao hawataki ufanikiwe, kuna watu ambao hawataki kanisa lako liinuke, kuna watu hawataki ya kwamba usomeshe watoto. Nimekuja kuwatangazia, hata kama watapinga, kuna Mungu mbinguni ana mawazo kwa ajili ya maisha yako, mawazo ya kukufanikisha, mawazo ya kukuinua. Unaweza kuwa chini leo, kesho unainuliwa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wataanza kusema tuliwaambia, tuliwaambia huyu hakuna mahali anaenda. Ndio, hakuna mahali tunaenda, lakini sisi tunaenda mbinguni. Ya kwamba leo hatuna kitu, lakini kesho tutapata. Unaweza kosa sadaka leo, Lakini kesho utapata. Mungu ana mpango na maisha yako. Wanaweza sema ya kwamba wewe huwezi uongozi, lakini Mungu ana mpango uwe kiongozi. Wanaweza ona una chochote, lakini kuna Mungu mbinguni anakuwazia mawazo mema, mawazo ya ufanisi. Haleluya! When I was growing up in PAG, nilijua mama director mpaka uwe mwimbaji, kumbe ilikuwa ni uongo. So nilikuwa nauliza the first qualification of a women director, sababu nilikuwa naona wamama wote wanaimba. Kumbe kuna wamama tu wazuri viongozi hawana neema ya kuimba, lakini wako na neema ya kuongoza. So hata kama hauna neema ya kuimba, kuna neema ya uongozi ndani mwako. Hata kama hauna pesa, kuna kipawa ndani yako. Hata kama hujulikani, Jehova atafanya utajulikana. Waliokudharau wataanza kukusalimia kwa heshima. Haleluya, haleluya. PAG wanajua kudisqualify mtu. Tulienda Kisii na kina Mwati. Kuna watu wakawa wameenda huko wamesema huyo mtoto ako na 37 years. Na katiba ya PAG inasema you must be 40 but not 60. So mwingine akaniuliza, how old are you? Yaani mtu msaza sasa kuli inzi ndiza mbe na bana mbe mkali. Lakini wanaona kama sifai. Do you know when God wants to lift you up? Angalia miaka ulio nayo, angalia masomo yako, anaangalia moyo wako. Biblia inasema moyo wa Daudi ulipendeza Mungu. Tunataka Mungu ainue viongozi wa kanisa hili, si wale ambao wako na pesa, si wale ambao wanajulikana, watu ambao wanapendeza Jehova. Tumechoka na watu kujipiga vifua ya kwamba bila hao hatuwezi. Nataka nikwambie, it's not all about you, it's all about our God in heaven. Hallelujah, hallelujah. So mwingine akanifuatilia akaniambia, how old are you? Nikamwambia, I'm the oldest general superintendent in PAG. Kwa sababu hata Salamba alipochukua hakuwa na 49. Ganila alikuwa na 47. Msunga alikuwa na 48. Mimi nimechukua na 49, sasa niko 50. The oldest general superintendent. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, PAG can degrade you. PAG anaongea kwako mpaka hakuna kitu anawacha. Hata hawajui ulizaliwa wapi, lakini wataeleza mahali ulizaliwa, vile sijui hata una baba. Wanakosa kujua hata naweza kosa kuwa na baba wa ulimwengu huu, lakini kuna baba mbinguni. Haleluya! Na tumekuja kukutangazia 2025. Hata kama 2024 ulikuwa chini, kuna mpango Mungu ako nao na maisha yako. 2025 watakuja kukutafuta. 2025 Jehova anakuinua. 2025 kuna mlango unafunguka. 2025 kuna miujiza Jehova anasababisha kwenye maisha yako. Ana mipango ya kukufanikisha. Kuna wakati watu wamekuja kwangu wananiambia, wa General Superintendent, sina karo. Na wakati amesomesha alijua kwamba huyu mtoto hataenda university kwa sababu amejiweka kwa kiwango fulani. Alafu all of a sudden Mungu anafanya tu muujiza. Sasa huwa nauliza wengine, kwani ulifikiria mtoto atapita? Akasema mimi nilijua huyu mtoto wangu hataenda university. Hata.
Hata kama unasema hataenda university, kuna mpango Mungu ako nao. Kuna watu wengine hapa hata ukipatia mtu map hawezi fika kwako. Kwetu tulikuwa tunapeana map. Nilikuwa na mzee mwingine alikuwa anaitwa Ruben Ayanga. Alikuanga kanzo la kitambo. So ukitaka mtu afike kwetu namwambia ukifika kwa Ruben Ayanga ulizia tu hapo. Imagine mtu anafika kwa Ruben Ayanga na anapotea. Because tulikuwa hatukuwa watu. Anakuja anaulizia kwa Ruben Ayanga. Na Ruben Ayanga ndio tulikuwa tunafanya kazi hapo, ndio tulikuwa tunafanya vibarua. Mimi mama mashamba kwa sababu kaunti yote inamjua. Yaani mama amelimia watu mashamba kwa kaunti nzima inamjua. Lakini nataka nikwambie usife moyo. Kuna mpango Mungu anao na maisha yako. Hata kama hawajui kwako, watakuja kujua kwako. Hata kama hakuna barabara ya gari kuingia, anza kutengeneza gari mahali itapitia, kwa sababu Babiloni lazima ianguke na watu wa Mungu wainuliwe katika jina la Yesu. Nimekuja kutangazia Kangemi, haijalishi ni miaka ngapi umeteseka, God is going to prosper you. Amen. Hallelujah. The plan for God was that they may prosper. Genesis chapter 39, when I read about Joseph, Genesis 39, 2 verse 2. When Joseph was in Egypt, the Bible says he prospered because the Lord was with him. Kuna watu wengine nafaa tuachane nao. Kuna watu usipowawacha hawezi fanikiwa. Pastor, kuna pastor wengine usipotengana nao hautafika kwenye hatima yako. Kuna watu wengine usipowawacha you remain the way you are. Joseph, a young man, when Joseph was in Egypt, he allowed God to be with him. Allow God to be with you from today. Marafiki watakukubali leo, kesho watakutenga. Unajua kuna marafiki tunawaita friends of convenience. Wakati uko nayo ako karibu nawe, wakati umekosa hautamuona. Lakini Daudi anasema na alikuwa kijana, sasa mimi ni mzee, sijawahi ona mwenye haki kama ameachwa. Amen. You don't need anything to prosper. You need God. Man of God, you don't need water. Wengine wanasema wanatumia maji, wengine wanatumia mafuta, wengine wanaitisha picha, wengine vifagio. Hii doctrine haikuanga kwa PAG. Unapata apostle amebeba vifagio kwa gari, anaenda kuuza kanisani, atuwafagilie laana. When God is with you, hauhitaji kifagio, unahitaji tu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. When God is with you, anointing yenyewe itafanya tu kazi. Mimi nikiangalia hapa, sadaka kidogo sana yenye naona hapa ni shilingi 100,000, ile ya minimum offering, sababu hata mwenyewe tu ni pesa. Unapata mtu amedunga tu vizuri kasuti kama hii ya Peter, lakini unapata anajikaza na 50 bob. Mtu mwenye amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye amebarikiwa unamuona tu kwa uso. Biblia inasema baraka ukalia mtu kichwa. Sema amen. When God raises you for a particular assignment, no enemy can withstand you. That is what I know. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sababu sometimes we suffer frustrations because God is not with us. Wakati Mungu hayuko pamoja nawe, ndio utaona ya kwamba unapitia mambo magumu, lakini Mungu akiwa pamoja nawe, hata ukipitia magumu leo, kuna mpango Jehova ako nao kwa ajili ya maisha yako, lazima akufanikishe. Nimekuja kutangazia mtu ya kwamba kuna mtu hapa anainuliwa na Jehova. Hallelujah. Hallelujah. The presence of God will make a difference in your life. Any business you did and failed, unajua kwamba Mungu hako pamoja nawe. You only need God. Allow God to be with you. Amen. I came to let you know it is in His divine plan. As we are on the fourth month of 2025, the remaining month, allow God to be with you. Watu wanapigania tu vitu ya ulimwengu huu. Vitu zingine zinakujanga tu zenyewe. People are fighting for money. People are fighting for positions. Lakini Mungu akiwa pamoja na wewe, hautapigana. Kuna wakati mwingine kuna overseer, former overseer wa Lugari alikuwa anaitwa Lenja. Walipiga kura na akawa shambani. Walienda tu kumuita wakamwambia, mzee, umechaguliwa. Wewe ndio overseer wa Lugari. Lakini wewe mpaka ugawe mandazi, ugawe sukari, utakwama. Ambia jirani yako utakwama. Siku hizi hata elections za maassembly watu wanatoa poster. Kwani kuna mshahara? Mtu anatengeneza poster anaweka kwa Facebook. Onekana kwamba watu wote ndio wanapiga kura. Unajua PAG tumefika mahali pabaya. Tukubaliane, tumefika mahali pabaya. As a church. Watu wanatushangaa. Tumerudi tu ulimwengu. Na mimi nimesema mpende msipende, lazima katiba mpya tumlete. Vitu vingine lazima tuibadilishe. Hata kama mnasema vile mnasema huu ni 5 year term. Let me tell you. But you like it or not, afadhali niende miaka 5 na tulete mabadiliko. Mimi ni pastor. Mimi nimesimama tangu nisimame uzidi sijawahi anguka. Sijawahi. Nimesimama Kibera 2 times CD. Sijaanguka. Overseer Kawangware nimesimama mara 2, sijaanguka. Council secretary nimesimama mara 2. Council secretary unachaguliwa na maoverseers. Over 180 na something overseers. Na nikasema ya general superintendent lazima nianguke nayo. When God is with you, Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza kuangalia kwa mwili waone ya kwamba hautaweza, lakini Mungu akiwa pamoja nawe, haenendi na mwili, haenendi na sura, anaenda jinsi ambavyo umeconnect pamoja naye. Connect with Jehovah God and prosperity will be your portion. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Adanya aliniambia uko tayari? Nikamwambia mzee, mimi sibahatishangi. Hata Yesu, watu wakasema Diana ni mpole, nikamwambia hata Yesu alikuwa mpole, lakini alikuwa na wengine walikuwa wamebeba upanga. Unajua Yesu alikuwa mpole, lakini alikuwa surrounded na watu wa upanga. Mtu akileta fujo anakatwa sikio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So usicheze na mimi. Jesus was just encouraging people. Lakini alikuwa na watu. Hata mimi niko na watu.
You don't need to be rough. Just allow the Holy Spirit. Roho Mtakatifu. Wewe umezoea fujo mpaka ukiingia kwa nyumba mtoto anaenda tu kwa room yake kulala. Yaani kuna wazee wengine akiingia kwa nyumba hata kama watu walikuwa wanakula, that is the end. Kila mtu anaenda kwa room yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mpango wa Mungu ni wa ajabu. Si kama mwanadamu. Number 2, mpango wa Mungu is to give them hope. Ilikuwa kuwapa tumaini. Being in captivity. Wengi walikuwa wamepoteza tumaini. Don't give up. Bwana asifiwe sana. Nimekuja tu kuambia don't give up. Even though you can't see anything to hold on, hold on God. Maana despite the pain, ile uchungu unapitia, umekuwa ukipitia katika magumu, your story is not over yet. Kuna tumaini katika Kristo Yesu. Maana it is never too late. Mungu wetu hachelewi. Wanadamu wanaweza chelewa, lakini always God will come at the right time. Mtu alisema Kangemi is a, mwingine amesema hapa si propose. Kangemi is legitimate. Tell your neighbor, we are a legitimate district. And in fact, Kangemi iliombewa kitambo, hata mnaposema ndio tumekuja kuombea Kangemi. Sisi tunaamini katika mafuta. Tunaamini kwa mafuta. Kama iliombewa, sisi ni kusonga wapi? In fact, mimi niliwaambia, unajua Mungu wetu ni Mungu wa matumaini sana. Sisi tumekuja tu kufanya nini kwa ushirika? Na unasumbuka. Kani unagira kwa meramba. Chikira umechukua tu dini. Umebebana tu dini. Hii dini kuna watu walikuwa ndani wameenda. Wewe fanya mahali unaweza fanya. Mimi nikikaa kwa ofisi hapo Nyang'ori naona wakina Kungu, naona wakina Rangi, naona wakina Otanga. Mimi nifanye mahali Mungu anataka, nifanye nini? Wewe umebebana tu watu ndani ya moyo. Waachilia watu watembee. Umebebana tu na watu. Sasa hata ukinibeba, si wewe ndio unaumia tu. Utanibeba tu na mimi naendelea na ubiri injili, nafanya mambo yangu na wewe umenibeba tu. Hata ukifika kanisani usalimiane na wengine kwa sababu umewapea. Wachana na watu, wewe uwe na Kristo ndani yako. Mimi huambia watu, mimi napenda sana keyboard na vyombo. Tena napenda ngoma, napiganga ngoma. Lakini napigia mahali ambapo inafaa nipigie. Sasa mambo inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikichukua ngoma hata kama uchezangi utacheza. Kwa sababu nilijifunza ngoma kwa sababu ya ugumu. Kwara badaka witu walonda kubinjilisti. Tulikuwa tunafuata tu wainjilisti. Nikuleko tu ugali niende nila. Sasa kuna mama director mwingine alikuwa ananionea. Wewe nyinyi vijana, mbona mnapendanga kufuata wainjilisti? Namwambia tu mama, tukuleko tu ugali. Tukule tu ugali. Mama akiniona alikuwa ananitukana, anaongea yote. Mama director. Namwambia kwetu ni maskini, nikule tu ugali niende nilale. Mama, sina mambo mengi. Nikanilazimu lazima nijue kupiga ngoma kwa sababu huwezi fuata wainjilisti kama hujui kupiga ngoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya umaskini. I wish angekuwa hai.
Ajue kuna Mungu wa matumaini. Ugali tu, unauliza tu mama, ugali tu peke yake mama. Kwa sababu ujui the next meal. Yaani ukikula leo, ujui ni lini tena utaku. Wengine ni neema tu imetubeba. Hatujabebwa na watu. Neema ndio imetuleta mahali tuko. Ukiruhusu Mungu aende na wewe, neema itakubeba. Nimekuja kutangazia, it's not all about what people say, it's all about what God is saying about your life. Ambia watu ugali tu. Sasa huko sasa hano wengine mnataka mtutishe. Ati mnakuja nini? Tunakuja tu ushirika. Tuombe tu pamoja. Sio ugali hata. We can eat huko njiani tukienda. Sema amen. Ati Kangemi watu wameitisha pesa mingi sana. Imagine wameitisha hata wengine hujatoa, lakini unalalamika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vitu ya PAG hautalalamika. Hii dini utalalamika tu na wengine wanabarikiwa.
Oh yes.
No wonder kanisa halisongi. Unajua ukilalamika hata ukipelekwa assembly ya watu 100 utapunguza, utabaki 20. Sema amen. Mama director, shilingi tu 1000 kuja kwa ofisi ya wilaya. Unapata tu shilingi tu 1000. Tumechoka. 1000. Mimi waambia watu PAG kuna washiriki wengi. PAG haina wanafunzi, ni washirika. Wanafunzi walalamika. Ulisikia wanafunzi wa Yesu wakilalamika? Lakini washirika, no wonder Yesu alikuwa analisha washirika wanaenda. Anabaki na wanafunzi. Pastor, raise disciples, don't raise members. PAG tumeraise washirika mpaka kanisa haliwezi likasonga. But when you raise disciples, I want to tell you, Pastor, you will drive. You will build a good house. Kwa sababu watu wanasema we want to bless a man of God. Lakini washirika wanalalamika. I wish we begin raising disciples. Sema amen. Do you know PAG unaweza kuwa na kanisa kama hii na hata huna pikipiki. Yaani hao washiriki wote, hao wacha niwaite wanafunzi, waumini wote, lakini you cannot drive. Lakini enda kwa ministry. 20 people, pastor kuna premium hapo nje. 20 people. Kuna mahali nilienda kuhubiri. Kumbe hiyo siku ilikuwa ni birthday ya bishop wa hiyo kanisa. Vijana tu wanne wakaambia, baada ya kumaliza ibada wakakata keki, wakaambia bishop, Bishop kuja tuende hapo nje. Wakampatia key V8. Vijana wangapi?
Wanne.
Lakini PAG ukaenda huko nyumbani baada ya matanga, vijana wa kupiga ngoma wanauliza nyumba yetu iko wapi? Nyumba ya kukula. Yaani imagine vijana wa ngoma inafaa watengeneze nyumba yao kukula fulani. Sasa matanga imekuwa tu sasa ndio sherehe ambayo imebaki. Acha nisiende that direction. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, you have been going through a bitter season in your life. Jinsi ambavyo wana wa Israeli walipitia machungu wakiwa kule Babylon, wakawa wanatosheka. Lakini na Nehemia, Mungu anamwambia nabii, waambie, I know the plans I have for them.
Hope for the hopeless. Amen. You have been going through a bitter season, bitter things in your life. And those bitter things will become sweet again. And that is why there is bitterness in the land. Sahi hapa Kenya hakuna kazi. There is hopeless. There is hatred. God can change the bitter things and make them sweet. There are people wanapitia machungu. If God's people will be faithful, God is going to restore the church. I wish PAG tuende tu kwa magoti. Kanisa hili litasonga mbele. Unajua nafika mahali mpaka najiuliza, wakati crusade inapofanywa wanachukua watu wa vita wanawaambia mwenda PAG. Watu wa court orders wanaambiwa endeni PAG. Lakini makanisa mengine inachukua watu wazuri. Kuna vile maashas wanatucheza mahali. Kwa sababu wakati mhubiri amehubiri huwa anasema kwamba chagua kanisa mahali wanafanya nini? Wanahubiri Injili. So kuna mahali tunachezwa na ushers. Wanasema wewe uende PAG. Na wewe uende Redeemed. Na wewe uende Sita. Na wewe uende Deliverance. Kuna mahali tunachezwa. So unapata kwamba Mungu ameweka tu pamoja watu wa vita. Tulichaguliwa last year. Sasa ni delegation after delegation. Delegation after delegation. Unapata kwamba ofisi imejaa. Wamama wanasema tu hatutoki hapa kabla hatujaona General Superintendent. Huyu pastor lazima aende. Aende wapi? Wewe umekorogewa? Sasa tuna deal tuna petitions za elections. Yaani mtu alianguka mpaka akaconcede, hajakubali mpaka sasa. The time has come, we need to rise up. Bwana Yesu asifiwe. Watu tuinuke na tufanye kazi ya Mungu kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa matumaini. Juzi nimekuwa Kongoni. So one of my friends anaitwa ni secretary sahi. Amejaribu mara nyingi. Akijaribu anaanguka, lakini hakuwa anakufa moyo. Leo nilimwambia leo Mungu ni mwaminifu. Napoona wewe ni kiongozi, umejaribu mara nyingi. Our God is a God of hope. Sema amen. Sasa tungekuwa tumeanza kufanya mipango ya development. Tunaona hata kamati zetu, tukikaa kamati zetu, agenda inakuanga tu nidhamu. Yaani agenda za wabende across the board. Ukiangalia minutes, it is very rare. It is very rare kukutana na minute ya kusema kwamba now this year we want to build a Sasa unasikia tu nidhamu, tumefunga fulani, kamati imeonelea. Sasa kamati tu ni kufunga. Kamati imeonelea. Sometimes I normally read our minutes. Kupata tu content. Content tu yani minute ambayo ukiisoma unasema wow. Mpaka tumefanya wilaya zetu haziwezi songa. Agenda tu ni assembly fulani. Wametoroka na maripoti. Ampatie overseer amani. Ili unapata tu Fulani amepatikana kwa mpango wa kando, Panadol Extra. Let me tell you. Tutawacha lini kufunga fungana? Tuseme tu, God give us the grace. This year we want to do something. Tunaona kwamba hata assemblies, unapata kuna assemblies zingine they are moving, wanasonga mbele. Kuna assembly wameita hapa akasema imetoa 10,000. Ukiangalia assembly kama iko na amani, iko na utulivu. There is hope. Inaonyesha matumaini. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. The children of Judah, they were living hopeless lives. God in his divine plan anawaambia, niko na mpango wa kuwapa tumaini. I came to let you know there is still hope. That is why even when all hopes inaonekana kwamba hakuna, I came to tell you, no, there is hope for those who wait upon the Lord. Anasema mtaenda na kuniita. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitawaitikia, mtanitafuta, mtaonekana. I like Job. Ayubu in the book of Job anatuambia, even though the tree has been cut, hata kama mti umekatwa, lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena. Ambia jirani yako, there is hope.
There is hope.
With Jesus on our side, hope, there is hope. Amen. Number 3, his divine plan is to give us a better future. That is what I know. Mimi kile najua kuna kitu Mungu anafanya. Kuna matumaini makubwa. There is a better future for you. Licha ya kwamba ulianza kwa udogo, licha ya kwamba ulianza kwa udhaifu, unapotembea pamoja na Mungu, kuna mambo makubwa Mungu anakupangia. Kuna future ambayo Mungu anakupangia. It is only that your desire that will determine your future.
Oh, yes.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia, after 70 years, I know the plans I have for you to bring you back to your land. And that is the future God has for you.
Yes.
Amen.
Amen.
Hata kama uko na nyumba ya mabati 5, nataka nikwambia kwamba kuna jambo Mungu anafanya.
Yes.
Mimi huwa naambia watu tungekuwako tuna washiriki kama disciples wa Raila. Raila ako na disciples. Hata akianguka, mtu tu wa Raila anasema tumeanguka na hatukufi moyo. Hebu jaribu kuambia mtu wa baba, baba hakuna mahali anaenda, atakupiga. Kuna preacher mwingine kule Kilifi ako na disciples. Jaribu pande SGR. Kuna stage mpaka imeitwa I wish PAG tungependa PAG hivyo. Na tena kuna disciples wengine hapo wa Man U. Hata Man U ifungwe leo, anasema kesho hatutafungwa. Mashabiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wako na matumaini. Wako na hope. Alafu kuna disciple wengine akitaka kwenda Saudi Arabia, hata umwambie huko watu wanateseka, ataenda. Msichana mwenye anataka kwenda Saudi Arabia, hata umwambie hapana usiende, ataenda. Those are disciples. There is a better future for you. Praise the name of the Lord. Asema amen. Every time God brings us out of the world, He always has a better future.
Yes.
Amen. Even in the darkest days in captivity, yani wako kule utumwani katika mateso, but God had For them. Let me tell you, ndio Isaya anasema ya kwamba he declares he knows the end from the beginning. That is what our God says. He declares from, yani anajua mwanzo wako, anajua mwisho wako. Nilikuwa nasoma kitabu kingine about Benson Idahosa, a renowned evangelist, apostle, mtu ambaye alihubiri. Idahosa, watu ambao wanajua historia yake, alikuwa anatoka Nigeria. Idahosa alifufua watu, alifufua mtu mwenye amekufa akamfufua. Lakini Idahosa alipozaliwa alikuwa very weak. Wanasema kwamba alikuwa mgonjwa mgonjwa. So akafika mahali baba yake akasema, huyu mtoto anatusumbua, saa kufe tu. Idahosa akakataa kufa, akakataa kuishi. Anytime baba yake angepata simu kutoka kwa mama Idahosa, anajua tu huyu ni mgonjwa, inafaa apelekwe hospitali. So siku moja mzee baba yake akaambia mama yake, huyu mtoto ametusumbua, nataka uende umtupe kwa takataka. Akachukua Idahosa wakaenda wakamtupa kwenye takataka. Akiwa pale kwenye takataka analia, na akaambia mke wake, ukirudisha huyu mtoto kwenye nyumba hii uende kwenu. Mtoto alipoanza kulia kwa takataka, mama akasikia ule uchungu wa mwana, akaenda akachukua Idahosa akasema, heri niende kwetu. Akachukua mtoto akaenda naye kwao. Lakini mzee akafika mahali akamfuatilia. I want to tell you, Idahosa amehubiri. Idahosa amefufua watu. Idahosa amefikia mataifa. Mtu ambaye alidharauliwa, lakini God has a bright future for him. Shida zako sasa, nataka nikwambie kesho yako itakuwa tofauti. One of the powerful preachers in the world. Praise the name of the Lord. Kangemi, Bwana Yesu asifiwe. You look at the last years of Joseph, the last years of Joseph, they were good. In fact, Biblia inasema kwamba he was given a wife, he was blessed with children and even given chariots. Joseph, hadithi ama story ya Yusufu does not end the way it began. There are people who are, you see, when you see somebody who is ambaye amefanikiwa, ujue kwamba ako na historia. Mimi huambia watu mimi nilisoma 5 secondary schools. 5. Within 4 years, 5 secondary schools. Unaenda kwa shule, school fees ina pile, mnahama. Kuna mwaka mmoja nilisoma shule mbili tofauti. Nilianza kufanya mjengo nikiwa form 1. Nilikuwa naishi Kibera. There is a story behind every successful man or woman. Bwana asifiwe sana. Joseph began his journey at the age of 17 and ended his destiny at the age of 30. Jesus began his ministry at the age of 30. Now, when God called Joseph, wakati Mungu alipomuita Yusufu, alimpa ahadi na akampa tena palace. Katika maisha ya mwanadamu kuna destiny ambayo Mungu amekupangia na kuna ahadi ambayo Mungu ako nayo kwa ajili ya maisha yako. Maana God has a plan for you. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Joseph, I've given you a palace and a promise. Now ni bidii yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni bidii yako kujituma. Sema amen. Now, between the promise and the palace, there was a pit. Tulikuwa na shimo. Tukawa na Potiphar's wife na tukawa pia na gereza.
Prison. Between the palace and the promise, a pit, Potiphar's wife, and what? And the prison. Mungu akamwachilia Yusufu, akamwambia nimekupa ahadi na nimekupa palace. Sasa wewe ni juu yako kufikia palace ambayo nimekuandalia. Always God will have a palace for you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Now, that was clear. The promise and the palace was from God. But along the way, Joseph had to learn how to navigate.
Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno mengine, there were difficulties, difficult times. Wakati ambapo umejikuta katika hali ngumu, Mungu anataka uweze kung'ang'ana ili ya kwamba ufikie destiny yako. This man was sure God will give you a promise and will show you the palace.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah. That is why hata hii kanisa la Kangemi alikuanza hivi. Kalianza kakiwa kadogo.
Hallelujah.
Saa hii tunatamani. Nasema ingekuwa pastor wa Kangemi, wow. Everybody has a promise.
Yes.
Tell your neighbor you have a promise.
You have a promise.
Now, then he will back off. The rest is your business and you must sort it out. And I want to tell you, Joseph, ndugu zake wakamkataa. They never spoke kindly of him. Every time they opened their mouth, there was confrontation. Kwa nini? Wakamkataa Yusufu. You see, walimchukia mpaka, lakini baba yake akalimpenda. Your brothers might hate you, but you have a father who has a plan for you. Bwana asifiwe. Ndugu zake hawakujua he would arrive in Egypt. Atafika kule Misri kama a slave. Sema amen. Now it was to become the place of his assignment and destiny. Wakati Yusufu alipofika kule Misri, walifikiria kwamba wanamtesa, walifikiria kwamba wanamuuza, walikuwa wanamwangamiza, kumbe walikuwa wanamuingiza kwenye hatima yake. Kuna wakati mwingine Reverend Goja alinipeleka Mtuini akaniambia, najua sijakupatia kanisa watu watano walikuwa wanatoa shilingi 1,300 na mimi nimetoa 600. Nikamwambia hii ni destiny yangu imeniingiza. Watu wengine ukipata transfer nafikiria unateswa. Nataka nikwambie Mungu anaweza tumikia watu kukuingiza kwenye hatima yako. Najua hapo amen ni kidogo. Praise the name of the Lord. When Joseph alipoingia, and you see what I know, the devil does not know that what he intends to destroy, what he is using to destroy you, will become a platform for your promotion. The caravan that took Joseph to the place of his assignment, hawakubaki huko, walirudi. Yusufu akabaki pekee. Lakini as we journey to the promised land, to our destiny, there are stopovers. The reason you occupy that low position in the company you work for, it is because God has a plan to move you to another level. Amen. You started small, but one day you will be great. Sema amen. Now, wacha nimalize na mambo ya Yusufu. Wakati Yusufu alipofika Misri, he was a slave for sale.
Yes.
Watu wakaanza kupiga kengele. Look at that slave, anauzwa. Kwa sababu slaves walikuwa wanauzwa. I can see Joseph being taken to the market, anapelekwa kwenye soko. The Midianites starting to shout, Hebrew boy for sale. Watu wanakuja wanaangalia Yusufu, wanaona huyu ana nini? Misuli. Hawezi fanya kazi. But The bell was ringing, trying to attract a buyer. Now, people were coming. Walipokuwa wanamwangalia Yusufu wanasema, this boy cannot do anything. Vile wanapokudharau tu hivyo. Hivyo ndio Yusufu alidharauliwa. Wakati wanasema he has no muscles, he cannot do any job. Now when Potiphar came, wakati Potiphar alipokuja, akamwangalia Yusufu and he said, I've got the boy. Akamchukua. Now Potiphar took this boy to the shamba. Akaenda kuwa shamba boy. Alimwanzia shambani. But with time, wakati Yusufu alipokuwa anafanya kazi, kila kitu ambacho alikuwa anagusa kilikuwa kinabarikiwa. Akasema nao nataka nimpatie promotion, akampeleka sasa kwenye nyumba. Amen. Yusufu akaanza kufanya kazi kwa nyumba. Alipoingizwa kwenye nyumba, mke wa Potiphar akamtamani, because the Bible says Joseph was what? Handsome. Now that's where the problem came. Ameepa shimo, ameletwa kwa nyumba, mke wa Potiphar amemtamani, lakini he still has a promise, a palace.
Hallelujah.
There's still a palace ahead of him. Bwana Yesu asifiwe sana. Ako na hatima ambayo lazima afike. Now, alipomtamani, when he was taken inside a big house, now there was a big problem. The Bible says that he was handsome. He was admired by Potiphar's wife. And akauliza, ataka nikuwe akuwe na yeye. But Joseph turned down the offer because he feared God. He refused because he was a righteous man. Amen. He was taken in prison, but the favor of God was upon him. Kibali cha Mungu kikiwa juu yako, utafanya kazi mahali popote utaenda. Praise the name of Jesus. You might not have money, but the name or your connection with your God will stand for you.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
I've come to tell you there is a bright future for somebody in here. Kuna mpango Mungu ako nao na maisha yako. Anataka akuingize katika hatima yako. Yusufu akakaa gerezani. Baada ya kukaa gerezani, chochote ambacho anafika gerezani wanampa nafasi tena ya kuwa kiongozi kwenye gereza. That is favor.
Hallelujah.
You don't need money, you just need favor.
Yes. Yes, Lord.
Wakati neema ya Mungu iko pamoja na wewe. Denya nyinyi mshukuru Mungu. Sisi hatujui kama tutamaliza. Mshukuru Mungu, neema ya Mungu ilikuwa na nyinyi. Because when the favor of God is upon you. Wakati mwingine leo ndi baraza alikuwa ananiambia leo hii nitatoboa. Na vijana ba kwanda za kolobu yeye mbona mzee lazima uende nyumbani. Nikamwambia utatoboa. You only need favor. Mama director, unahitaji tu neema kibali. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, unahitaji tu kibali. Unaweza kuwa kwamba hauna what it takes. Unajua PhD wamefika mahali siku hizi wanasema tunataka utuletee mwenye anahubiri Kiingereza. Kiingereza ndio iko na upako peke yake. Kuliko rwanyiraza mu Lugoli no mu Luswahili no mu Lusungu na bantu bagasa. What you need is the favor. There is a plan. Kuna mpango. Pale kazini, your promotion haiko kwa mikono ya watu, ni Mungu ako na promotion yako. Hata kama umefanya miaka mingi, God has a plan. Wale walisema hautakuwa supervisor, want to declare you are going to be a supervisor in the name of Jesus. Promotion inakuja. Alafu ya mwisho, kuna watu wanakujua, karani wa assembly anakujua. Anajua wewe unatoanga tu shilingi 200. Ukitaka kujua vile watu wanakujua, shtuka siku moja, weka ndani ya 2000, watakupigia simu.
Unataka kujua vile watu wanakujua? Unaekanga so mbili, si ndio? Shtuka siku moja uweke mingapi? 2,000. Watakuuliza hii ni rent ya nyumba ama umesahau umeweka rent? Waambie Mungu amenibariki. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawatakuzoea. Tunajua Mungu ana mpango na maisha yetu. Kwa hivyo wakati wa assembly jaribu.
Yes.
Utaona treasurer wa assembly atasema umesahau hii ni rent. Umesahau kaweka rent kwa bahasha. Mwambie sio rent. Ni fungu la 10. Ambia jirani yako watu wasizoee. Watu wamekuweka kwa kiwango fulani. Toka kwenye kiwango hicho. Waambie ninamtumikia Mungu aliye hai. Mungu ambaye anainua, Mungu ambaye anabariki, Mungu ambaye anasimamisha. Shida wa PAG saa hii, hata ukinunua tu Prado ya black umeenda kwa majini. Jaribu ununue tu gari saa hii na wanakujua, yaani wanajua hakuna kitu naweza fanya, na wanakosa kujua Mungu ako na mpango na maisha yako. Anasema hata kama mko utumwani, I know the plans I have for you. You might be in a captivity. Hata watoto wako hujui kama wakifunga hata wengine hata hujui kama utapata fare ya kumtumia. I want to encourage you ya kwamba be prepared for a miracle. Kuna muujiza ambao Mungu amekuandalia, amekuandalia muujiza katika maisha yako. Wanasema wewe ni single mother. Nataka nikwambie even single mothers wananunua mashamba, wanajenga manyumba. Utajenga nyumba katika jina la Yesu. I don't know whether you know singleness is a gift from God. It's a gift. Kwa hivyo kama wewe Mungu amekubariki na Bwana, usianze kutusi wengine. Even singleness is a gift from God. Hata wamama single wananunua mashamba, wanajenga manyumba, wanaendesha magari. Wewe mwanaume usitese huyo mama kwa sababu hana kwao. Hakuna mtu anakosanga watu wao. Hata mwenda wazimu anakuanga na wao. Huyo mama amekusaidia. Ulikuwa na longi moja, saa hii unabadilisha malongi, umejifanya sasa wewe. Tunaomba Mungu ambariki na kazi kubwa, mshahara yako ipite yako. Na wewe mama, hata mshahara yako ikipita ya mume wako. Unajua pesa za mwanaume ni kama sadaka, ni tamu. Unajua sadaka hata mtu akupatie shilingi 100 inashinda ile 100,000 yenye uko nayo. Sadaka ni tamu. Pesa ya mwanaume ni kama sadaka. Unapata mke wako anafanya kazi anakushinda na mshahara, lakini ikifika asubuhi anakuuliza fare. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa bwana wako hata amejua kuvaa. Alikuwa anavaa kama Ondieki Nyakabota. Yaani ukiangalia anakaa kama Christmas tree. Sasa hiyo unavaa vizuri. Sasa hiyo umeinua kichwa. Ujue mahali Mungu alikutoa. There is hope for the hopeless. Unatoka kwa nyumba unawacha shilingi 100. Shilingi 100? Hai, wadada wako na shida. Lunch ndani, supper. 100 shillings. But there is hope for the hopeless. There is a bright future. Unapata unakutana na mama kwa hii barabara.
Amepima mafuta ya shilingi 2, amepima kasukari na anafanya budget mpaka inaingia. Lakini tena kuna wengine tu ako tu timamu. Mzee anakuja kwa nyumba anamuuliza utakula? Unauliza nini kwa nyumba yangu kama nitakula? Yaani wazee wako na shida. Yaani uko kwa nyumba yako na unaulizwa maswali. Let me tell you. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamekaa kwa jangwa. In captivity. Yaani uko kwa nyumba yako na ikai ni nyumba yako. Unafika kwa nyumba tu ni msomo. Yeah, ukai kama wanaume wengine. Yeah. Wanaume wengine wanaingia na paper bag. Wengine let me tell you, mzee, hata kama unakaa kwenye jangwa, there is for a better future. Lazima huyu abadilike katika jina la Yesu. Nataka tusimame kwa miguu zako. Shika mkono wa jirani yako, nataka umuombe ya kwamba Mungu amtoe kwenye jangwa, Mungu atimize mipango aliyonayo kwa maisha yake. Today we are not going to pray for ourselves. Nataka uombe jirani, watu wawili wawili. I want you to pray for your neighbor. Muombe tu Mungu. Kuna watu wamekaa kwenye jangwa, kuna watu wanapitia mateso, kuna watu wanapitia shida, hawana amani hata katika maisha yao, hawana amani hata katika makanisa zao, hawana amani hata katika nchi yao. Tunataka tumtangazie shetani ya kwamba yeye hana uwezo wowote juu ya maisha yetu. Open your mouth, begin to pray. Anza kuombea jirani yako katika jina la Yesu. Ombea jirani yako katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, ombea jirani yako, wacha uchoyo wa maombi. Nataka tumwambie Mungu, nataka jirani yangu Mungu amtie nguvu, Mungu ampake mafuta. Tunatangaza jambo ambalo umekaa ndani, jambo ambalo limekufunga, Mungu analiondoa katika jina la Yesu. Mungu ana mpango mzuri na maisha yako. Kuna mpango ambao Mungu ako nao kwa ajili ya maisha yako, mpango wa kukufanikisha, mpango wa kukupa amani, mpango wa mema sio mabaya, katika jina la Yesu Kristo. Declare, declare, tangaza baraka za Bwana, tangaza baraka za Mungu juu ya mpendwa huyo, tangaza baraka za Bwana juu ya maisha yake. Muunganishe na mbingu, muunganishe na hatima yake. Be a destiny connector katika maisha yake, katika jina la Yesu. Open your mouth, omba. Nataka uombe, mwambie tu Jehova, tunatangaza siku ya leo ya kwamba tutakuwa jinsi tulivyokuwa tena. You are raising us from today in the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo, lazima tumwambie Bwana, tumwambie Jehova, Orabasakaraborianda Ramasakarabosika, asante kwa sababu wewe ni Jehova, wewe ni Mungu kama mwaminifu, wewe ni Simba wa Yuda katika maisha yetu. Jehova, hatuwezi bila wewe. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Tunakuita mchana wa leo, tunakuita jioni ya leo, tunanyenyekea miguuni pako. Kuna jambo ambalo mtu anapitia, lakini kuna mipango Mungu ako nayo kwa ajili ya maisha yako, mipango ya kukufanikisha, mipango ya kukupa tumaini, ya kukuendeleza, mipango ya kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Yeye ni Mungu, yeye ni Jehova. Open your mouth. An open mouth is an open destiny. There is something the Lord is doing over your life. Kuna jambo Mungu analifanya, kuna mipango mizuri Mungu ako nayo kwa ajili ya maisha yako. Unapotangazia jirani yako, kuna miujiza Bwana anatenda siku.
Oh, Rabo Shakara Baba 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 Rama Sakara Borianta. Asante Bwana Yesu. Ura Sakara Baba. We need people like Paul. We need people like Silas who will turn cities that are upside down for the glory of God. Rabo Sakara Morianta. Oh, Raba Baba Baba. Yeye ni Mungu, yeye ni mwema, yeye ni kimbilio katika jina la Yesu. Nataka tumwambie Bwana, ninajua kuna changamoto napitia, kunajua kuna mazito nakumbana nayo, lakini siku ya leo Bwana ninakuhitaji, ninakukimbilia. Bwana usiniwache, Bwana usiniwache, Bwana usiniwache, Bwana usiniwache, Bwana usiniwache.
Kila saa
Wamebarikiwa watu ambao wananyenyekea na kuomba na kumwambia Mungu, kuna jambo nimepitia. I've gone through a captivity in my life. Lakini this evening, Jehovah God, I want to pray that may you help me, because I know the plans you have for me. The plans to give me a future, the plans to prosper me, and the plans to give me hope. And that is what God is doing. That is the purpose of God for your life. We thank you, King of Glory. Uko pale unasema, Pastor, omba pamoja nami. Kuna jambo napitia katika maisha yangu. Kuna mambo nimeyapitia mpaka najiuliza, Mungu ako wapi? Kuna yale unayoyapitia unauliza, God, where are you? Where are you, God? I just want to pray with you. It doesn't matter what you are going through. God is faithful. He knows there is a plan that God has for you. God wants to prosper you. God wants to give you hope. And God wants to give you a bright future. So you are saying, Pastor, omba pamoja nami. Unasema omba pamoja nami. Inua tu mkono wako tunapoenda kuomba katika jina la Yesu. Haijalishi unajaribu kusukuma huduma au songi, ni kwa muda tu mpendwa. Unajaribu kusukuma maisha yamekuwa machungu. Nataka nikwambie mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu. Kuna mtu mahali hapo Mungu anaanza pamoja naye. Kuna mtu Mungu anaanza pamoja naye. Miaka mingi umepitia ugumu, miaka mingi umepitia mateso, miaka mingi umepitia matusi. Nataka nikutangazia jioni hii ya kwamba Mungu anaingilia kati katika jina la Yesu. Just raise up your hands if you want me to pray with you. Unasema omba na mimi, omba pamoja nami. Kuna mtu analia, kuna mtu ana machungu ndani ya moyo wake. Kuna mtu amefika mwisho. Kuna mtu umejaribu umeshindwa.